Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Zuchu bwana kapendeza kweli kweli. Kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti hizo picha katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Zuchu bwana akiwa katika vazi safi, amejistiri vizuri, anaonekana safi, bibi harusi wetu mtarajiwa, kutokana na maneno ya watu baadhi wanaoamini kwamba Zuchu anaolewa. Zuchu anaolewa. Huyu ndo bibi harusi wetu mtarajiwa, au sio? Yeah. Sasa naona hapa bwana ameposti hiyo picha, huyu akaja akasema du, mashavu tazani paka la hoteli. Jamani, kwa Tanzania amuishigi kukosoa, eti mashavu tazani paka la hoteli. Kwa sababu kwamba roho inaniuma sana kila nikifikiria kuwa mwaka 2099 wote tulio comment hapa tutakuwa tumekufa. Roho yangu inaniuma sana. Kwa sababu kwamba toto lizuri hili, kwa sababu kwamba Zuchu na Mac Voice ni mapacha mzee, kwa sababu kwamba hiyo miguu yake michafu haiwezi kupanda kitanda cha bosi wetu. Hapana, mimi nakataa. Lakini ndio hivyo sasa, kashachaguliwa Zuchu kutokana na maneno ya watu baadhi wanaoamini kwamba Zuchu ndo anafanyaje, Zuchu ndo anaolewa. Zuchu bwana amekuja na kusema kwamba may Allah accept our fasts in this beautiful Ramadan. Anasema kwamba Ramadhani Mubarak to all my fellow Muslims. Huyu hapa GIGYMONEY akaja akasema we bibi wewe, anasema tuolewe tukafue majinzi sie. Sasa we bibi wewe, tuolewe tukafue majinzi sie. Naona hapa Zuchu akaja akacheka kweli kweli baada ya GIGYMONEY kuwa amemwambia hivyo. Zuchu akaja akamjibu GIGYMONEY kwa kucheka kweli kweli. Sasa kwamba aolewe wapi? Aishie mimba aachwe kama wenzenu tu. Kama wenzie tu. Kwamba aolewe wapi? Aishie mimba alafu aachwe kama wenzie tu. Kwa sababu kwamba unawambiaga hivi alafu akiachwa unaanza kuwacheka GIGYMONEY, wewe ni mnafiki sana. Sasa kwamba GIGYMONEY mtaolewa, mna hadhi ya kuolewa nyie, ni kama marimba unapiga ukiburudika, alafu kwamba unapiga ukiburudika unaliweka pembeni. Sasa kwamba Diamond hapa amepata mke kweli, maana ni mzuri kweli kweli. Sasa kwamba walimwengu wana vijiba vya roho. Anasema kwamba umba wako aliye mzuri, furaha ya rohoni, kwamba furahi roho yako akijiposti, sio na maana gani? Yule mwingine akaja akasema kwamba mashallah, mtoto umependeza kweli kweli, umenoga. Yule mwingine akaja akasema kwamba binti Othman Kopa, kwa sababu kwamba da kama kibibi vile. Watu ni wajinga eti kama kibibi vile. Lakini Zuhura akapendeza kweli kweli, vazi fulani hivi la kujistiri safi. Hii nimependa muonekano wake by the way, muonekano safi makini. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mtu anatakiwa uwe hivyo, na si tu huu mwezi wanakwambia kwamba unatakiwa uwe hivyo kila siku, unatakiwa uwe hivyo kila siku, uwe karibu na muumba wako kila siku, na si tu unakuwa karibu na muumba wako kipindi cha Ramadhani. Una swali kila siku na sio kuswali tu kipindi cha Ramadhani. Jistiri kila siku na sio kujistiri kipindi cha Ramadhani. Kwa sababu kuna watu wengine wanasema kwamba wacha tutulie Ramadhani kwanza ipite, baada ya hapa then tutaendelea na matukio. Hapana jamani, mnakosea. Natakiwa muendelee kuwa hivyo hivyo kama ambavyo mlivyo kwenye kipindi cha Ramadhani siku zote za maisha yenu, ili basi uweze kuingia katika ufalme wa mbingu, au sio? Kwa sababu kwamba maskini Zuchu, kwa sababu kwamba Ramadhani na makeup wapi na wapi jamani, kwa sababu kwamba kwani hiyo ni makeup, kwamba kwani hiyo makeup anaila, kwa sababu kwamba hata mimi nawaza tu umigia sasa kwamba Ramadhani kisha mtandio unarudishwa dukani, kwa sababu kwamba wacha tu yani hao mastaa. Kwa sababu kwamba mnaficha maovu yenu na Diamond Platnumz kwenye mwezi huu tu, pumbavu kabisa. Kwa Kwa sababu kwamba nawashangaa Ramadhani ikiisha kuvaa vinguo vya mtoto wa darasa la 7. Kwa sababu kwamba da, lakini na wewe si nanilii au basi. Wengine akaja akasema kwamba mke wa Dangote. Wengine akasema kwamba ila mwanzo una mbwembwe. Kwa sababu kwamba Zulu ongera mwaya. Kwa sababu kwamba Ramadhani karimu. Kwa sababu kwamba usikubali kuwa na sura ya kushindia, nione mtaalamu hapa nikupe sura ya kutokea, okay? Mwingine akaja akasema kwamba inshallah ufunge pia. Kwa sababu kwamba afai kuwa shemeji yetu huyo, hata kwa dawa hana sura. Mshaambiwa sasa hivi watu hawalilii sura. Sasa hivi watu wanalilia bahati. Ukiwa na bahati ndo kila kitu kinakuwa shwari. Lakini wewe kama bado unalilia sura, basi jua ni kwamba umepitwa na wakati. Watu wanasema sasa hivi watu hawalilii mashape, hawalilii mauauo makubwa, bado wanalilia kuwa na bahati. Kwa sababu hata wenye mauauo makubwa sasa hivi ndo wale wale watu ambao wapo nyumbani kila siku. Unaona, hawaolewi lakini wanatamani kuolewa na shape wanalo, au sio? Zuchu anamuona kama ni binti fulani hivi mbaya wa sura, lakini bahati ipo. Ndio maana akigusa tu hivi muziki anapepea. Akigusa tu hivi uchumba anapepea. Diamond anataka kabisa kuoa. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ana nyota ya bahati. Ana nyota ya bahati. Ndio maana hata Diamond Platnumz bwana alisema kwamba mwanamke ambaye natamani nioe, lakini sasa katika kuoa basi mwanamke wangu angalau awe na nyota, sio mtu namuoa ndo unafulia kabisa yani mambo yako. Mambo yako yanafulia, mambo yako hayang'ari tena kwa sababu ya mwanamke uliyekuwa naye. Kwa maana yake hapo Diamond anamaanisha kwamba mtu kama Zuchu ambaye kidogo ana nyota, akigusa sehemu yoyote mambo yake anakuwa ni hivi, basi huyo ndo anamfaa. Sababu Zuchu ametambulisha tu kwenye muziki, ametembea. Sasa hivi karibia anakuwa mwanamke miongoni mwa wanawake wenye subscribers wengi Afrika. Unaona? Mpaka sasa hivi ni miongoni, lakini akifika milioni 2 ile. Kwa sababu jana hapa nimeona ameposti ana milioni 1.9, kwa maana yake soon anagusa milioni 2. Huenda hata sasa hivi atakuwa ameshagusa tayari. Kwa maana yake anakuwa ni miongoni mwa wanawake wenye subscribers wengi. Muziki zake zinatembea, ni miongoni mwa wanawake wenye video iliyotazamwa sana Afrika ambao wamefanya wenyewe. Unaona? Lakini vile vile tunaona sasa hivi mambo yake alivyo, akitoa tu wimbo wote ni hivi. Kwa maana yake nyota ipo. Ndio maana Diamond Platnumz akasema hapana bwana, huyu mwanamke lazima nimweke ndani ili haya matunda ambayo anayapata basi tuyagawane. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.